Viongozi wamefanya kazi yao kwa kiwango kikubwa, wachezaji wanafanya kazi yao kwa kiwango kikubwa, lakini wanaocheza ndani ya uwanja ni wachezaji 11. Kwa hiyo tunamhitaji mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, na mashabiki ni sisi wana Mbeya wote. Kwa hiyo tunapokwenda kuiunga mkono timu yetu au kuishangilia timu yetu, basi lazima tuonyeshe, tuwe na kielelezo kile kinachotuonyesha kweli sisi ni mashabiki wa Mbeya City. Kwa hiyo tutakwenda kugawa jezi za mashabiki kwenye kata zote 32, 36 za Mbeya mjini, na kuna utaratibu mzuri ambao umeandaliwa kwa ajili ya ugawaji wa jezi hizo, na tumewashirikisha pia viongozi wa serikali za mitaa kwenye maeneo hayo. Tunafahamu kwamba wananchi ni wengi sana, Mheshimiwa Mstahiki Meya, hatuwezi tukasema kila mmoja atazipata jezi hizi, lakini tunaamini kwa kiwango ambacho Mheshimiwa mbunge na mkurugenzi wetu wa taasisi ya Tulia Trust Dr. Tulia Ackson ametukabidhi jezi hizo, itakwenda kuongeza kitu kwa mashabiki na kwenye timu yetu ya Mbeya City. Kwa hiyo tuna jezi zaidi ya 1000 ambazo tutakwenda kuzigawa kwenye kata zote 36, na leo ndio utakuwa uzinduzi wa zoezi hili la ugawaji wa jezi hizo. Mimi niwaombe sana mashabiki na wananchi wote wa Mbeya mjini, tuiunge mkono timu hii, tuwatie moyo viongozi wanaosimamia timu hii ya Mbeya City, tuwatie moyo wachezaji wanaochezea timu hii ya Mbeya City.
Ni watoe wasiwasi mashabiki wetu popote walipo, timu yetu ya Mbeya City itaendelea kubaki ligi kuu kwenye msimu ujao, hilo halina ubishi. Kwa namna ambavyo tumeweza kupata hamasa kutoka kwa mheshimiwa mbunge, kwa mstahiki meya, kutoka kwa mkurugenzi wetu wa halmashauri la Mbeya Triphornia Kisiga, ni imani yangu kwamba hata mashabiki ambao tunaamini ndo wachezaji wa 12 nje ya uwanja tutamaliza nao na tutaendelea msimu ujao. Hilo naomba nitoe wasiwasi, msimu ujao Mbeya City tabaki na tutakutana kwenye kiwanda chetu cha Sokoine na kabumbu itapigwa vizuri kabisa.